Na sio kufanya DJ peke yake, atakuwa akiwahubiria na kuwatabiria.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Atakuwa akiwahubiria, utashangaa wewe. Mimi ninakwambia, utashangaa, utashangaa tu.
Amen.
Siku moja kama siku ya leo utashangaa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So jifungue kufanya kazi ya Mungu na Mungu ataenda mbali na wewe.
Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na washukuru wale walifanyia hii kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua watu wengi walikuwa nadhani unaingia tu kwa kioski. Eh? Ile kioski ya Petronila na mume wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa sio kioski. Hii ni kanisa la Mungu.
Amen.
Na mahali madhabahu imeinuliwa kuna kumea na kuendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hapa kuna kumea na kuendelea.
Ndio.
Sasa mwenye alikuwa anangojea kanisa iishe anaisha mwenyewe.
Aishi mwenyewe. Yes, kwa jina la Yesu.
Haleluya. Mwenye alikuwa anangojea kanisa ianguke, aanguke mwenyewe.
Anguke mwenyewe kwa jina la Yesu.
Mwenye alikuwa anangojea kanisa ikufe, akufe mwenyewe.
Akufe na tumzike.
Haleluya.
Amen.
Na hatukuji mazishi yake.
Ndio.
Na hatuchangi sisi.
Ndio.
Sisi hatuchangangi. Tufanye nini? Hata Yesu aliwaambia acheni wafu wazike wafu.
Wow.
Sisi hatuko njia yao. Haleluya.
Amen.
Tuko hapa tutangaze matendo ya Bwana.
Yes.
Tukaambia watu Yesu anaokoa, Yesu anafungua, Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anabariki, Yesu anatetea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hiyo ndio kazi Jehova ametuitia, tukapate kutangaza matendo ya Jehova. Daudi anasema sitakufa, nitaishi, nitakaa katika nyumba la Bwana siku zangu zote za maisha yangu, ili nikapate kutangaza matendo ya Jehova, ili nikapate kutangaza ukuu wa Jehova, ili nikapate kuimba sifa za Jehova nikiwa katikati ya nchi ya walio hai.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukitembea katanga kifo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Ambia kifo una sehemu katika maisha yangu, kifo una sehemu katika nyumba langu, hauna sehemu kwa watoto wangu. Mimi nitaishi nikatangaza matendo ya Jehova. Mimi nitaishi nikatangaza ukuu wa Jehova. Nitaishi nikaimbe sifa za Jehova. Wapende wasipende, nasema nitaishi nitangaze ukuu wa Jehova. Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Na waliokuwa wanatarajia ukufe wakufe wenyewe.
Amen. Wakufe wenyewe.
Waendange.
Waende kabisa.
Wewe baki ukitangaza injili ya Jehova.
Yes, Jehova. Ndio.
Haleluya. That is the job tumeitiwa. Mungu akamwambia Suleimani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Alipomaliza kujenga nyumba la Mungu, maandiko inasema akamtokea wakati wa usiku.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia, nyumba ile umenijengea nimeichagua, nitaweka jina langu ndani ya hii nyumba.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ili utukufu wangu ukae ndani ya hii nyumba.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na itakuwa wakati nimefunga mbingu sikuwe na mvua, wakati kumekuwa na tauni, wakati kumekuwa na magonjwa, wakati kumekuwa na njaa, wakati kumekuwa na vita.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akamwambia Suleimani, wale watu wameitwa kwa jina langu wakiwa na hali ya kunyenyekea na kuelekea kwa hii nyumba na kuja kunitafuta na kuja kuniabudu na kuja kuniita.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata kama walikuwa wametenda dhambi, nitakuwa nikiwasamehe dhambi zao.
Ndio. Ndio.
Nikishawasamehe dhambi zao, nitakuwa nikiachilia majibu ya maombi watakuwa wananiitia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Maanake jina la Jehova litakaa mahali hapa. Wakati utakuwa unaingia katika hii nyumba ukiwa na mizigo mizito, Bwana akupumzishie mizigo mizito. Ukiwa mahali pale umefungwa, wacha Jehova akufungue. Ukiwa umefika mwisho mahali pale, Bwana akapate kuwa mwanzo wako. Ukiwa umekosa matumaini, Jehova akupee matumaini. Ukiwa na hukumu ya kifo na mauti, hiyo hukumu ikapate kuondolewa na Jehova akaachilia uzima wa milele. Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Apewe sifa.
Amen.
Ukiingia mahali hapa kuanzia siku ya leo, unaingia katika nyumba lake Mwenyezi Mungu, na jina la Yehova linakaa mahali hapa.
Yes. Ndio.
Mungu mwenyewe anakaa mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Ukiingia katika malango na unyenyekee, Mungu atasikia maombi yako.
Ndio.
Yehova atasikia dua zako, na ataenda kuachilia majibu ya maombi yako hata kabla wapate kutoka katika malango siku ya leo, unaenda kutoka na jibu ya maombi yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla utoke mahali hapa jioni ya siku ya leo, unaenda kutoka na majibu ya maombi yako, unaenda kutoka na baraka yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Kama ulikuwa na magonjwa, unaenda kutoka na magonjwa, unaenda kutoka ukiwa na afya, unaenda kutoka ukiwa na uzima.
Ndio. Yes.
Kama ulikuwa umefungwa, unaenda kutoka ukiwa umefunguliwa.
Ndio.
Kama ulikuwa na laana, unaenda kuiacha mahali hapa, unaenda kuondoka na baraka za Bwana.
Amen. Ndio. Amen.
Sema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia nitasikia. Haleluya. Akamwambia mimi naenda malizia. Najua alikuja mapema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja mapema. Hata mimi nilikuja mapema kabla uamke nilikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa wapi? Huko hata kabla uamke. Na useme amen.
Amen.
Basi Suleimani alipomaliza maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka za kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana, kwa kuwa utukufu wa Bwana umelijaza nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nasoma Mambo Nyakati wa Pili 7. Wenye wanatafuta nasoma wapi? Haleluya. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia uliyoyaomba na mahali hapa nimelichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Nikizifunga mbingu isiwepo mvua tena, nikiamuru zinge kula nchi, au nikiwatumia watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yamefunguka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Haleluya. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa, ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Yatakuwako na macho yangu na moyo wangu daima. Na ukienda mbele zangu kama alivyokwenda Daudi baba yako, ufanye kulingana na yote niliyomwamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, ndipo nitakapothibitisha kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wako, kama nilivyoagana na Daudi baba yako, nikisema, hutakosa kuwa na mtu wa kutawala katika Israeli. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Kuanzia